Hukumu ambayo imetolewa na mahakama kuhusu wale watu ambao walishtakiwa na makosa ubakaji na pia ubakaji wa kushirikiana kama kundi, ambao kwa Kiingereza tunasema rape pia na gang rape. Gang rape kwa mujibu wa kifungu namba 131 cha sheria za adhabu ambayo ni Penal Code, ni maana yake ni pale ambapo watu wanabaka kwa kushirikiana, kwa maana ni mtu zaidi ya mmoja anafanya ubakaji. Hiyo ni makosa kinyume na maadili kwa mujibu wa kanuni ya adhabu. Kwa hiyo hukumu iliyotoka kabisa ni imetolewa kwa hiyo sheria yenyewe inatoa adhabu yake ambayo ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo mahakama iko sahihi kabisa katika kuhukumu hivyo, na hiyo wanasema hivyo kwa sababu ya wanahukumu hivyo kwa maana wanaangalia uzito wa kosa, wanaangalia jamii na jamii hiyo kosa linachukuliwaje katika jamii hiyo, kosa lililotendeka jamii inalichukuliaje kwa uzito gani. Kwa hiyo mahakama inahukumu hivi kwa kuangalia maslahi ya umma, umma ukiangalia ile kosa inachukuliaje. Kwa hiyo ni adhabu ambayo inastahili kabisa, ambayo walistahili kuipata.
Mara nyingi makosa kama haya pindi ambapo hukumu inatolewa, baadaye tumekuwa tunaona kwamba kuna ukataji wa rufaa na unakuta kwamba waliokuwa wamehukumiwa kutumikia adhabu wanaachiliwa huru. Pengine ni katika mazingira gani?
Kwanza tujue kwamba haki ya rufaa ni haki ya kikatiba, kwamba kama mtu hajaridhika na maamuzi ya mahakama iliyohukumu, kama ni mahakama kuu, anaweza kukata rufaa kwenda mahakama ya juu zaidi ambayo ni mahakama ya rufaa. Sasa mtu ili akate rufaa lazima awe na sababu ambazo ni za msingi, ambazo pengine alipokuwa anasikilizwa wakati wa mahakama kuu, kuna baadhi ya ushahidi pengine anahisi haukuchukuliwa, ijapokuwa uliletwa au haukurekodiwa, au kuna taratibu ambazo mheshimiwa jaji hakuzifuata. Kwa hiyo anaamua kukata rufaa kupitia hizo sababu, na akikata rufaa, sio kila rufaa inakubalika, lazima pawepo na sababu ambazo zinamfanya huyo mtu akate rufaa, na sababu ndio hizo, pengine akusikilizwa, pengine ushahidi wake au kunani. Na katika swali la pili ambalo uliuliza kwamba kwa nini watu wanashinda rufaa zao, wanaweza wakashinda katika namna ambayo yani issue ambayo inamsababisha mtu ashinde ni ushahidi peke yake na mashahidi walioko mahakamani. Mtu kama rufaa kwamba ushahidi wake haukuchukuliwa, ukafika mahakama ya rufaa ukachukuliwa, ina maana akienda mahakama ya rufaa lazima atashinda, kwa sababu ushahidi ndio unabeba uzito wa kesi, ndio unaamua mtu ashinde au apoteze kesi. Kwa hiyo mtu anaweza akashinda katika mazingira hayo, lakini sio kila rufaa mtu akikata rufaa anaweza akashinda. Kama akikata rufaa na sababu za msingi, pia maamuzi yatakuwa yanafanana hivyo hivyo.
Kwa maamuzi ambayo imetolewa mahakamani, wanaotumikia adhabu wanaweza wakakata rufaa katika mtazamo huo?
Ndio. Katika hukumu iliyotolewa ni mazingira ambayo ni very rare sana kukuta mtu anashinda katika kesi hizi ambazo zina ushahidi ambao ni wa moja kwa moja. Kwa mfano ushahidi wa kielektroniki ambao tunasema video, na ushahidi mwingine ambao mahakama iliuchukua. Kwa hiyo ni ngumu sana katika mazingira fulani kushinda. Mara nyingi mtu anaweza akashinda kama ushahidi wake ni wa aidha wa kimazingira, lakini ushahidi wa moja kwa moja na wa electronic ambao haujifichi ni ngumu sana kuweza kushinda katika mahakama ya rufaa.
Kunaweza kukawa na hisia kwamba katika maamuzi ambayo imetolewa katika mahakama kwamba mtoa maamuzi tayari alikuwa amekwisha kuona video ambazo zilikuwa zinatembea katika mitandao, na hilo linaweza likajenga dhana ya hisia. Sasa nataka kuweza kujua dhana ya hisia inajengwaje na kutoa nafasi pengine kwa mawakili wa waliohukumiwa kuweza kupata mwanya wa kukata rufaa katika kesi hii ambayo tayari hukumu yake imekwisha kutolewa.
Kanuni au sheria inamhitaji hakimu, ibara ya 107 ibara ndogo ya pili a ambayo yani tunasema aya ya kwanza tunasema, ukiangalia zile ile nani aya nasema kwamba impartiality, yani kwamba in dispensation of justice judges and the judges must protect or promote impartiality, kwa maana ya kwamba lazima pawepo na yani kwa maana impartiality, kutokuwa na upande. Jaji yoyote anaposimama kutoa hukumu asiwe na kiashiria chochote cha kuegemea upande fulani. Lakini pia wanaongozwa na kanuni za Mwaka 2021 zenyewe za mahakimu na majaji zinazosema kitu cha kwanza, jaji anapokuwa amesimama mahakamani lazima ahakikishe ana upande. Kwa hiyo ikitokea kwamba jaji anakuwa anaonekana kwamba kuna ushahidi yeye anaujua, maana inapaswa aondoke kwenye ile kesi, ina maana anapaswa kuondoka kwenye ile kesi, kwa maana amwachie mtu mwingine. Lakini akihukumu yeye, anawapa nafasi upande wa waliokuwa aidha wanashtakiwa kuwa na gepu ya kuweza kukata rufaa au kwenda kwa judicial review. Kuna kitu tunaita judicial review, kuweza kupinga maamuzi yale ya jaji kwamba yeye alikuwa aidha kwa kutumia hisia, aidha kwa kuona yeye kwamba alihukumu maamuzi, yani ina maana kesi ameihukumu kabla hata kesi haijapelekwa mahakamani, alikuwa anaijua. Jaji hapaswi kuwa asionyeshe ishara yoyote ya kwamba anajua kesi fulani ilikuwaje, lakini pia asionyeshe ishara yoyote kwamba ana hisia na kitu fulani. Kwa hiyo akihukumu kwa kutumia hisia means anawapa upande wa pili kuweza kukata rufaa, na wanaweza kupitia hicho kigezo kukata kwenda mahakama nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja jaji huyu anapokuwa anakuwa akionyesha katika kusikiliza kwake kesi au kuhukumu, akaweka maneno yanayoonekana kwamba na mwenyewe tatizo aliliona au tukio aliliona na akahukumu. Sasa tunasema kwamba sasa kama jaji wewe mwenyewe uliokuja kukuamini kama chombo cha kutoa haki unaonekana kwamba una hisia juu ya tukio fulani na unalijua, ina maana sasa inakuwa ni inaleta sasa ile kwamba haki haijatendeka. Kwa hiyo jaji mwenyewe hata kama ameona hapaswi kuongea. Jaji hapaswi kuongea. Kwa hiyo wanaweza akakata rufaa kwa maana ya kwamba jaji amevunja misingi ya ibara ya 107 ambayo inasema lazima jaji asiwe na upande. Kwa maana akitamka tamko kwamba nimeona kama tukio linafanya hivi akanani, inaona inasema hiyo tunaita bias. Bias maana yake ni kwamba jaji amehukumu akiwa aidha ametumia hisia au ameegemea upande kwa kuangalia aidha upande fulani fulani aidha na nini. Yani bias ni kitu ambacho jaji hapaswi kuwa nacho ili kutengeneza trust kwa watu wote wawili, na hapa asipokuwa na bias haki imetendeka. Lakini akionekana kwamba ana dalili zozote za kwamba anajaribu kuwa na upande fulani, hapana, ile inakuwa inaleta nani, na kupitia hicho kigezo watu wanaweza kukata rufaa, wakayakatia rufaa maamuzi kwamba jaji mwenyewe anasikiliza kesi alionekana kuwa alikuwa na bias, na hiyo bias inasababisha sasa mtu akate rufaa na kwenda mahakama nyingine ya juu. Lakini pia hilo swala wanapaswa kuliibua wale upande advocate upande wa washtakiwa, hilo swala la bias linapaswa kuibuliwa pale ambapo kesi inakuwa inaendelea, kwamba kesi ikiwa inaendelea, jaji akionyesha kwamba ana upande au anatumia hisia, walipaswa kuwa na haki ya kuomba jaji ajiondoe kwenye kesi, na walikuwa na sasa kumuomba jaji mwingine ambao wana imani naye kuweza kusimamia kesi hiyo. Lakini kama hawakuonyesha chochote, na maana pia inakuwa ni tatizo, jaji akaendelea na akahukumu kesi.